Qul, sema ewe Mtume, la amliku li nafsi naf'an wala darra, mimi mtume tu nimetumwa kwenu, lakini sijimilikii mimi mwenyewe manufaa wala sijimilikii madhara. Qul, sema ewe Mtume, waambie watu, la amliku li nafsi, mimi mwenyewe siimilikii nafsi yangu naf'an, manufaa, wala dharra, wala madhara. Kumiliki manufaa ni vipi? Kwamba mimi kwa elimu nilionayo na kwa sababu ya uzoefu niliopewa, mimi nitakuwa naendea ya mafanikio matupu. Kila ninalolitaka katika mafanikio lazima nifikie. Ndo kumiliki manufaa. Kama unajituma kutafuta mali upate mali, unataka cheo upate cheo, unataka hichi, kwa sababu unajua nikipita hapa na hapa nafika kule. Kwa hiyo kumiliki manufaa, nisingepitwa na jambo zuri lolote katika dunia hii, kwa sababu ninajua eti nayo ghaibu, elimu ya mambo yaliyofichikana si nayajua. Ingekuwa nyote mnajua kama mnavyobeti, nikifanya vipi na vipi nitatokea mshindi. Kuna watu wangelikuwa siku zote wanashinda wao, lakini hawajui ghaibu. Kwa hiyo naye Mtume kama anajua ghaibu asingepitwa na lenye manufaa lolote, maana angekuwa ana werevu wa kuyaendea yenye manufaa. Na kama ingelikuwa anajua ghaibu asingepatwa na dhara lolote. Ndo kumiliki dhara, kwamba kwa sababu ninajua sababu hii na hii itakupelekea kwenye madhara, mimi nitakwepa madhara yote hapa duniani, nitaishi mpaka ajali inifike, sitopata madhara hata siku moja. Lakini kwa sababu Mtume hamiliki yeye madhara, shida ilipozidi Maka, mwaka wa huzuni kwake, kaondoka akaona aende Taif, kuna kwa watu wasio na uhasama na yeye, akapumzike. Kumbe kule ndo katumiwa machizi wakampiga mawe mpaka hata akaroa damu. Huko Maka hajawahi kufanyiwa hilo. Kama anajua nikenda huku nitapatwa na nini, angekwenda? Asingekwenda. Lakini hata yeye hajui ghaibu, kwa hiyo hamiliki yeye binafsi njia ambayo itamuonyesha manufaa yote na lazima ayafikie, wala hamiliki yeye kujua madhara na kwamba anajua yote madhara yaliyoko mbele yake na ana uwezo wa kuyakwepa. Hana uwezo huo. Qul, sema, la amliku li nafsi naf'an wala darra, mimi similiki nafsi yangu madhara wala manufaa, illa ma shaa Allah, isipokuwa mimi ni kiumbe mtahiniwa, lolote analolitaka Allah ndilo litakalonifika. Akinitakia yeye lenye manufaa, nitafikia manufaa yale ambayo yeye kanitakia, si kama ninavyotaka mimi. Likinifika la madhara, ujanja wangu wa kukwepa kwepa madhara wote utadunda. Kama nimepangiwa nifikishiwe la madhara kwa kutahiniwa, litanifika tu alilolitaka Allah. Na yako ya madhara yamemfika Mtume katika vita vya Uhud, kapigwa mpaka taya, helmet imemchimba kwenye taya, meno yake ya mbele yamevunjika. Sasa huyu Mtume kama anajua ghaibu, saa ngapi watakuja wataniweka kati, si angekwepa huo mtego? Lakini kajeruhiwa na maafa mengi yamemkuta katika maisha yake. Ni kuonyesha hata yeye si mjanja wa kujua kukimbilia manufaa yake au kukwepa yenye kumpa yeye madhara. Hana uwezo huo, ila yeye litamfika lolote alilokadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. La amliku an ajliba ila nafsi khaira, mimi sina uwezo wa kujivutia kheri mimi binafsi, sina uwezo wa kujiletea manufaa. Sasa manufaa yote mimi nitakuwa nayatafuta. Wala amliku, wala similiki vile vile, an adfa anni sharra, kujikinga na shari, kwamba mimi nitakavyoishi hapa duniani Sitopatwa na shari hata siku moja. Anasema sina uwezo huu. La amliku an ajliba ila nafsi khaira, si miliki nafsi yangu kujivutia mimi kheri, wala adfa'u anha sharran, wala siwezi kuikinga nafsi yangu na shari. Illa bimashiatihi ta'ala, isipokuwa yote mawili haya yatanifika kwa kutaka kwake Allah. Kheri itanifika atakayonikadiria yeye, na shari pia atakayonikadiria itanifika. Sina uwezo wa kusema madamu nina elimu, madamu nina ujuzi fulani, nina uwezo huu, sitopatwa na shari hata siku moja. Hakuna mwenye uwezo wa kufanya hivyo. Fakaifa amliku ilma saa, kama mie mwenyewe similiki nafsi yangu kheri wala shari, nitamiliki vipi elimu ya kujua kiyama? Sijui. Walau kuntu a'lamu alghaiba, anaambiwa Mtume aseme awaambie watu, walau kuntu a'lamu alghaiba, lau kama mimi ningelikuwa ninajua elimu ya ghaibu, ninayajua mambo yaliyofichikana ya siri, lastakthartu min alkhairi, ningejilimbikizia kheri nyingi. Mimi ndo ningekuwa tajiri kuliko nyote, maana najua ujanja wa kutafuta. Ningekuwa na hichi, ningekuwa na hichi, kheri zote ningejikumbizia mimi, kwa sababu ninamiliki hilo jambo la kujua kheri ziko wapi na nitazipataje. Walau kuntu a'lamu alghaiba, kama ningekuwa ninajua ghaibu, elimu ya mambo ya siri yaliyofichikana, lastakthartu min alkhairi, ningeitumia elimu hiyo kujikithirishia kheri, manufaa yote ya duniani ningeyatafuta yakaja kwangu. Yani maana yake lau kuntu arifu umura alghaibi, lau ningelikuwa mimi ninayajua mambo ya ghaibu, la hasaltu kathiran min manafi'i dunya, ningejikumbizia mengi katika manufaa ya dunia, wa khairatiha, na kheri zake dunia hii, wadafa'tu anni afatiha, na ningejikinga na maafa ya hii dunia, wa madaratiha, na madhara yake, wa ma massaniya suu, wala katika maisha yangu nisingepatwa na baya hata moja. Sinajua mambo ya ghaibu yaliyokuwa hayajajitokeza, najua litakuja balaa linanihusu, linanitafuta, litanifikaje? Na mimi nishajua linakuja. Kwa hiyo ningekuwa najua ghaibu, kheri zote ningezikumbizia kwangu na nisingekutwa na shari hata siku moja. Walau kuntu a'lamu alghaiba, na lau ningelikuwa ninajua ghaibu, lahtarastu minasui, ningejikinga mimi na mabaya yote, ningeishi salama katika hii dunia, nisipatwe na tatizo hata siku moja. Walakin la a'lamuhu, lakini mimi sijui elimu ya ghaibu, sijui kheri kwangu mimi nitazipataje, wala shari nitajikinga nazo vipi, sijui. Falihadha, basi kwa sababu hii, yusibuni ma qudira li, ndo maana mnaona hata mimi yananisibu yale niliyokadiriwa. Kama Mola wangu kanipangia anipe mtihani mgumu wa jambo baya, mnaniona na mimi wakati mwingine ninaingia kwenye mitihani, yananifika ya kunifika. Ningekuwa ninayajua kabla hayajaja, ningekuwa na uwezo wa kuyakimbia, yasingenifika. Falihadha, kwa sababu sijui ghaibu, yusibuni ma qudira li, ndo maana yananisibu yale niliyokadiriwa, min alkhairi washarri, katika mambo mazuri ya kheri na mambo mabaya ya shari. Akishanipangia Mola wangu jambo, sina namna ya kulikwepa. Hii ndo aliyemiliki siri. Kwa hiyo akipanga siri zake hakuna anayezishtukizia. Unatahamaki umeingia tu kwenye mtihani. In ana illa nadhirun wa bashirun, mimi ni binadamu mwenzenu, binadamu kama nyinyi, lakini zaidi ya hapo, in ana illa nadhirun wa bashir, mimi ni muonyaji wa wale ambao wataacha utaratibu niliotumwa kuufikisha kwenu, na waonya kwamba matokeo yake kuacha utaratibu yatakuwa mabaya.
Ndo ujumbe niliotumwa. Wabashirun, na mimi ni mwenye kutoa bishara kwa wale watakaofuata utaratibu. Hilo ndo lengo la kuletwa kwenu hapa, matokeo yake yatakuwa mazuri. Kwa hiyo nimeambiwa niwafikishie kwa anayetaka kufanya maandalizi, na waonya wale ambao watakataa kufata utaratibu watakabiliwa na matokeo mabaya, na wale wanaokubali kufata utaratibu watapata matokeo mazuri. Ndo kazi ya Mtume, bashiran wa nadhira, anawabashiria wanaokubali na anawaonya wanaokataa. Ma ana illa abdun mursalun, mimi mbele yenu si chochote si lolote isipokuwa ni mja wa Allah niliyepewa utume, nimetumwa kwenu. Lengo la kutumwa kwangu lilindhari walbishara, nimetumwa niwaonye msifanye vibaya, mtapata matokeo mabaya, na nimetumwa niwape bishara, mkifanya vizuri ndo mtapata matokeo mazuri. Ndo kazi niliyotumwa. Lakini mimi ninakuwa ni bashiran wa nadhira liqaumin yu'minun, kwa watu wenye imani. Wenye imani wakipewa warning, wakionywa, wanaonyeka, wanaamini kweli, nikipita njia hii najitia nafsi yangu kwenye matatizo. Kaonywa baya, kasikia, kafahamu na akaliwacha. Ndo indhari, kuonywa jambo hili baya, unajitafutia matatizo, na ukajua kweli hili baya naacha, basi we umesibu kwenye lengo. Au hili jambo zuri linapendeza, ni muhimu na lina faida, we ukafahamu ukajituma kulifanya, we utakuwa umepatia. Kwa hiyo ni waumini peke yao ndio ambao wananufaika na utume, wananufaika na indhar na bishara. Waumini peke yao. Wasiokuwa na imani ndo hawaamini kila kitu, wanakataa. Kwa hiyo mimi nimetumwa kwenu niwaonye na matokeo mabaya mkiharibu, na niwape bishara ya matokeo mazuri mkipatia. Lakini bishara na maonyo yanawanufaisha watu wenye imani. Aliyekataa kuamini kafiri, haelewi chochote, wala huwezi kumsitisha na msimamo wake mpaka anakufa nao. Kwa hiyo mtume ana faida kwa waumini tu, wengine ndo wamemkataa. Liqaumin yusaddiquna bima ji'tuhum bihi, mimi nitakuwa ni msaada kwa wale watu ambao wanayasadiki niliyotumwa kuwafikishia. Wakisadiki na wakayatekeleza ndio watakapopata manufaa. Na mimi ni mtume min indillahi, nimetumwa kutoka kwa Allah, Mola mlezi muumba wa ulimwengu, kanituma nifikishe salamu zake, maagizo yake kwa waja wake wale wanaoamini. Wasioamini hawaamini Mungu, hawaamini kiyama, hawaamini kufufuliwa, hawaamini kama kuna maisha. Hata ukiwaambia kuna mitume hawaamini mitume, ndo hawaamini. Lakini waumini ndio wanaonufaika. Kisha aya inayofuatia Allah anasema huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida, huyo Allah aliyemtuma mtume kwa waja wake, huwa huyo Allah alladhi, ndiye ambaye khalaqakum min nafsin wahidatin, binadamu nyote nyinyi amekuumbeni kutokana na mtu mmoja tu. Aliyemuumba mwanzo ni mmoja tu, kutoka kwenye huyo mmoja ndo mkazalikana nyote nyinyi. Na hiyo ni elimu miongoni mwa elimu za Allah, lakini hii si katika elimu iliyofichwa. Masala haya yameulizwa yakajibiwa, na watu wanafanya research, wanapata faida kila siku. Huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin, huyo Allah ndiye aliyekuumbeni nyinyi binadamu nyote, mmeumbwa kutokana na nafsi moja. Huwa subhanahu, yeye Allah aliyetakasika, Dhalika alazim, yeye ndiye Mola mkuu. Dhalika alazimu sha'ni, yeye mwenye nafasi kubwa, cheo chake kikubwa. Alladhi khalaqakum jamia, yeye ndiye aliyekuumbeni nyinyi nyote, wahdahu, peke yake ndo alofanya kazi ya kuumba. Min ghairi muinin, amekuumbeni nyote nyinyi pasi na kusaidiwa na yoyote. Kazi ya kuumba ulimwengu na vilivyomo ndani yake, mkiwemo na nyinyi ambao mmekuja mwisho, ameifanya Allah peke yake. Nyie mnajitafutia miungu mingine mingi, lakini aliyeumba ni mmoja peke yake. Min ghairi muinin, hakuwa na msaidizi yoyote. Tena amekuumbeni pamoja na wingi wenu, min nafsin wahidatin, nyote mnatokana na mtu mmoja, ndiye aliyeumbwa mwanzo, yeye akajaliwa azae kizazi hiki cha viumbe hawa wapya. Hiya nafsi hiyo moja, Adam alayhi salam, ni baba yetu Adam alayhi salam. Sote tunatokana na Adam, na Adam kaumbwa kutokana na udongo. Wajaala minha zawjaha, Allah huyu kutokana na huyo Adam, hiyo nafsi moja ambayo ni Adam, akajalia mke wake. Huyo mke kaumbwa kutokana na huyo huyo dume, umu umu kwenye huyu huyu akaumbwa mwanamke, wakawa wawili. Wajaala minha zawjaha, kutokana na hiyo nafsi moja Allah akaijalia mkewe, kutokana na yenyewe hiyo hiyo nafsi akaijalia mkewe, yani wa khalaqa minha Hawa, Allah akaumba kutokana na nafsi ya Adam mwanamke anaitwa Hawa, liyaskuna ilaiha, ili asiwe mpweke huyu dume, apate utulivu, apate sakina, katengenezewa mwenza wake. Na sisi tumeambiwa hivyo hivyo kwenye Suratul Rum aya 21, wa min ayatihi, katika ishara za kukufahamisheni nyinyi utukufu wa muumba wenu, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kule kukujalieni wenza kutokana na jinsi yenu wenyewe. Binadamu mwanamme anahitaji kuwa na mwenza wake binadamu mwanamke. Binadamu mwanamke anahitaji kuwa na mwenza wake binadamu mwanamme, ndo panapatikana sakina. Liyaskunu ilaiha, ili watulie, wapate sakina, utulivu wa nafsi kwenye maisha yao haya ya mpito. Wajaala bainakum, na akajalia Allah baina yenu kwenye maisha ya wenza, mke na mume, mawaddatan wa rahma, akaweka kitu katika nafsi zenu, mapenzi na ile tabia ya kuoneana huruma. Yaani unataka kutoka, nataka niwahi bwana, anakulazimisha mwenzi, sasa utatokaje? Angalau choma mchango, nishakutayarishia chai, unaendaje hivyo na njaa? Mimi sipendi, mimi hivi. Huruma yake, mapenzi yake inamfanya ajitume kukuandalia. Naondoka, nina safari ya siku tatu narudi. Sasa mbona hata huchukui nguo za akiba? Unaondokaje na nguo mbili tu za mwilini? Au kuna mwingine ataenda kukupatia? La, la, la. Yote ile ni huruma, kila mmoja anakea mwenzake. Allah ndo kaumba hivyo. Kwa hiyo Adamu alikuwa peke yake, dume tu moja peke yake, inakuwaje? Na kanuni ya kimaumbile katika ulimwengu huu, vitu vyote viwili viwili. Mmefahamiana? Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, amejalia baina yenu kwenye maisha ya ndoa, maisha ya mahusiano, akaweka mapenzi na kuoneana huruma. Hivi vitu vinatosha kwenu nyinyi kukupeni taaluma, ufahamu wa kumfahamu muumba wenu. Najua hapa Mola wetu kaumba, katufanyia mambo makubwa. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Vitu.
Vinyewe mnaviona vidogo kwa sababu ya mazoea, lakini ndani yake kwa wenye kufikiri muna ishara nyingi za kujua uwezo wa Allah Muumba. Kwa hiyo kaumba mtu mmoja mwanamme, ndo akawa yuko peke yake tu, dume peke yake. Wajaala minha zawjaha, kutokana na yeye mwenyewe Allah akajalia kumtengenezea mkewe, wakawa wawili, Adam na Hawa. Liyaskuna ilaiha, ili Adam aliyekuwa mpweke apate utulivu kwa kuwa na mwenzake, atulie kwa mwenzake. Liyatmainna ilaiha wayastanisa biha, ili apate utulivu wa nafsi yake kwa kuwa na mwenzake, aliwazike naye, ajiliwaze kwa kuwa na mwenzake. Falamma taghashaha, sasa wako wawili, mtu na mwenzake. Falamma taghashaha, walipochanganyika, mume alipochanganyika na mkewe. Allah anajua kuzungumza lugha iliyokuwa haina ukakasi. Hapa angetaja yale maneno yenyewe tungekuwa tunaangalia chini, lakini kazungumza lugha ambayo haina ukakasi, lakini mnaelewana.